Family, family, family forever. Haya ni maneno yake Mbosso akiandika kwenye Insta story yake baada ya Diamond Platnumz bana na mpenzi wake Zuchu Zuhura kwenda kumsalimia Mbosso nyumbani kwake. Mimi Mswahilina wa Afro Media ninakuletea habari kila wakati nilivyoahidi mimi kwamba hasiwezi hasa kukaa na kitu hapa kunikoo. Nikiliona jambo lazima niwafikishieni nyinyi watazamaji wetu wa Afro Media. Bana, hili jambo bwana, watu walikuwa wakiongea maneno mengi sana wakilizungumza hili na lile. Bwana Diamond sijui hatokwenda, kwa nini Diamond hakwenda? Lakini kwa nini pia Zuchu labda hakwenda? Imekuwaje? Imekuwa vile? Mbona Diamond anaachia nyimbo sijui ya moyo amefanya nini, lakini kwa nini hakwenda kumwona kama mwanae Mbosso Khan? Lakini yale maneno akizungumzwa Diamond amewazuia, amewafunga mdomo wale vizabizabina wanaongea sana, amewakata shombo wale wote ambao wenye kuongea maneno ya shombo. Huyu ni Diamond Platnumz bana, siku hii ya leo ya tarehe 14 Februari, mwezi wa wapendanao, ameamua kuonesha upendo wa dhati. Kama tunavyojua kwamba posti nyingi zimepostiwa na wasanii mbalimbali zikionyesha jinsi gani ambavyo wanasherehekea siku ya Valentine Day. Lakini mie Mswahilina bwana nikajiuliza pia kwa nini Diamond hakuposti chochote bwana kuhusiana na masuala ya Valentine, lakini hapa alichokionyesha kaonesha upendo kwa vitendo. Amemchukua bibi ya Zuchu huko walipotoka nyumbani kwao, akaongozana naye akasema leo sisi upendo wetu tunaenda kumuonesha huyu familia yetu. Na ndio maana Mbosso Khan ameandika family forever, yani kwamba familia hii ya WCB haiwezi kuvunjika kamwe. Hata kama ametoka kwenda kujitegemea, lakini familia itabakia pale daima. Familia ni familia jamani, udugu hazina yetu, udugu hazina yetu jamani. Haya ni maneno ambayo ya Waswahili wakitia nakshi katika upendo bana. Lakini nikiangalia hapa kodi alizovaa Diamond kavaa full black, lakini pia bibi ya Zuchu kavaa full black, kasoro Diamond kavaa kofia nyekundu. Bila shaka ni kama kiashirio cha upendo, ni kama kiashirio cha Valentine kwamba anatambua hii ni Valentine bwana, lazima uvae vitu fulani vya redi kidogo ili kunogesha ama kutia hunna hunna fulani katika kunogesha siku ya Valentine. Lakini pia vile vile kabla Diamond hajafika bwana hapo, kuna wasanii wengi mbalimbali walikwenda kumtembelea Mbosso ambao hawakuweza kufika pale hospitali, lakini walikwenda nyumbani moja kwa moja, ambaye alikuwa ni Shetta, lakini Chino Kid. Hawa ni wasanii ambao walikwenda kumuona Mbosso bwana na kuonesha yale mapendo yao kwamba bwana sisi mapendo yetu kwa Mbosso ama Valentine yetu tunaenda kumpa Mbosso, Mbosso Khan, mzee wa malavidavi, mzee wa mahaba na mahabuba. Lakini pia vile vile Mbosso kubwa zaidi bwana katika hii Insta story yake hakuonesha chuki, ameonesha upendo uliokuwa umethilika kwamba ameposti wimbo ule wa Diamond ambao alikuwa kautoa wa moyo, wimbo mpya wa moyo, moyo moyo sukuma damu moyo jamani. Lakini pia vile vile ni kwamba tunavyojua kwamba Mbosso alikuwa akiugua moyo, lakini pia vile vile hapa alivyokuja kumtembelea pia kaposti ile wimbo wa moyo. Watu wengi walikuwa wakijiuliza jamani, ama itakuwa kiki ama itakuwa vipi? Wengine wakasema labda moyo gani wa kupona siku mbili, lakini jamani maneno ya mahasidi na mahasada hao. Sisi tunavyojua kwamba Mbosso alikuwa anaumwa, lakini pia kafanyiwa huduma za haraka zaidi, katibiwa haraka, na jambo hilo ni kwamba Mbosso labda jambo lake halikuwa kubwa sana la kusema kwamba akae sana pale hospitali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Allah hawajaweza kumtupa mtu. Mwenyezi Mungu siku zote hawezi kumtupa mja wake. Basi sisi ni sherehe na furaha kuona Mbosso amerudi mjini. Mbosso karudi mjini, lakini na makopa kopa kama yote. Tunasubiri Mbosso, sisi mashabiki wako tuone vitu vizuri. Pengine hapo mlipokaa na Diamond mnaweza kupata wazo la kutoa ngoma nyingine, hit song.
Na mimi nasema sina la ziada katika hilo, nitaendelea kukujuza lisaa baada ya lisaa, habari baada ya habari. Ni mimi Mswahilina wa Afro Media. Ukitaka kupata habari zetu kila wakati, kila saa, basi usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia vile vile ucomment na kulike.